Kijana huyu alikuwa ameketi tu kwenye kiti cha enzi kilichotengenezwa kwa dhahabu, wakati miguu yake ilipoanza kufunikwa na dhahabu, nayo ikasambaa haraka mwilini mwake. Rafiki yake aitwaye Ana aliona hilo na kwa wasiwasi akamwambia asimame, lakini kiti hicho kilikuwa kimelaaniwa na mara tu mtu anapoketi juu yake hawezi kuondoka kirahisi. Mvulana aligeuka kuwa sanamu ya dhahabu na ngao ya mfalme wa vita ikaanguka kutoka mikononi mwake. Ana hakumuacha pekee yake, bali akaanza kukichunguza kiti hicho kifanyavyo kazi. Ghafla mwanaume mmoja alitokea, akainua ngazi kichawi na kumwambia Ana kwamba ikiwa ataondoka na ngao hiyo, basi atavikwa heshima ya juu zaidi. Hata hivyo, Ana aliamua kumwokoa mvulana kwa vyovyote vile, kwa sababu mvulana huyo alikuwa amemwokoa mara nyingi. Mwanaume huyo alifurahishwa na uamuzi wa Ana, akapiga tarumbeta na dhahabu iliyomfunika mvulana ikaanza kupotea polepole. Laana ya kiti cha dhahabu ilikuwa imevunjwa. Ilibainika kuwa haya yote yalikuwa jaribio lililowekwa na mwanaume huyo, na njia pekee ya kufaulu ilikuwa mtu kuketi kwenye kiti hicho kwa hiari, huku mwenzake akigoma kumwacha. Na hivyo ndivyo mvulana alivyoweza kupata ngao ya mfalme wa vita. Movie hii inaitwa Percy Jackson and Olympians. Nenda ka download Movie Box kuipata.